Ni kundi ambalo limesheheni vijana, na mimi ukiniangalia tu kwa mtazamo bado namba inasoma namba D. CCM oye! Boda boda oye! Sasa nikisema CCM oye, msinishangae, mbwa sawa alipopatia kichaa. Mimi kichaa changu nimepatia wapi? CCM. Ndugu mwenyekiti, jambo la kwanza naomba nizilete salamu za mheshimiwa mgombea wetu wa nafasi ya ubunge wa jimbo la Arusha, ndugu Paul Christian Makonda. Juzi wakati namueleza ya kwamba kutakuwa na kikao cha maafisa usafirishaji wa jiji la Arusha na wamekuomba uhudhurie, akaniambia, mwenezi, ningefurahi sana ningeshiriki kikao hicho, lakini siku hiyo mimi nitakuwa niko Dar es Salaam. Na hivi tunavyoongea hapa yuko Dar es Salaam kwa sababu ya majukumu mengine ya masuala yetu ya kampeni. La kwanza ambalo ameniambia niwaambie, anawathamini sana na anawashukuru sana kwa kumuunga mkono tokea alivyokuja mkuu wa mkoa hapa. Jambo la pili akasema waambie maafisa usafirishaji wa jiji niko tayari kufanya kazi nao bega kwa bega kwa miaka 5. Jambo la tatu, waambie maafisa usafirishaji shida yao ndio shida ya Makonda, furaha yao ndio furaha ya Makonda. Watakapokuwepo watamuona Makonda wakati wote. Kwa anawaomba kama alivyofanya akati amepata heshima ya kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa hapa, kwa namna alivyofanya kazi, anaomba mumthibitishe tarehe 29 awe mbunge, iliyo kazi ya bega kwa bega awe na nyinyi kwa kipindi cha miaka 5. Wangapi mnaniambia tutampa kura za kutosha? Nawashukuru sana, na yeye ataona hii. Na yeye ataona. Wangapi mnaniambia mpo tayari kufanya kazi na Makonda? Asanteni sana. Kukubali kufanya kazi na Makonda, mmekubali kufanya kazi na Chama cha Mapinduzi. Lakini salamu za pili ni salamu za Chama cha Mapinduzi. Nyinyi maafisa usafirishaji wa jiji la Arusha, nyinyi ni mashahidi. Akati Daktari Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani mwaka 2021, faini nyinyi mlikuwa mnapigwa shilingi 30,000. Ameingia, kaambiwa, kaona, akasema faini itatoka 30,000 itakuwa shilingi 10,000. Nyinyi ni mashahidi. Tuna mipaka yetu na tuna mipango yetu, tunataka tutoke hapa kwenda sehemu nyingine. Boda boda, boda boda. Ndugu zangu maafisa usafirishaji, yote hayo yatafanyika kama tutakuwa tuna amani. Yote haya yatafanyika bodaboda kutoka kuwa bodaboda kuwa mmiliki wa bodaboda kuwa tajiri wa bodaboda kuajiri wengine, itawezekana kama amani itakuwepo. Uchaguzi ni jambo la kupita na linapita linapita linatuletea viongozi tu. Tuhakikishe uchaguzi katika mkoa wetu wa Arusha uko salama, uko salama kwa sababu bodaboda wameamua kuwa na usalama huo. Asijitokeze mwanasiasa yoyote akaja akawaambia bodaboda nendeni mkaandamane siku ya tarehe 29. Mwambie tukome kama ulivyokoma bodaboda. Tunataka baada ya uchaguzi tuone wamiliki wa bodaboda wengi.
Tuone bodaboda namna ilivyozalisha ajira za watu wengine. Tuziangalie bodaboda namna zinavyosomesha watoto. Tuangalie bodaboda namna wanavyotibu familia zao pindi zinapopata maradhi. Ndugu zangu maafisa usafirishaji wa jiji la Arusha, mimi nikiwaangalia na namna nilipowatoa, mnajua mlikuwa mnauapa na uboja, mnajua hilo. Mimi nikiwa ni mwenyekiti wa vijana nikaambia msipokiua kimoja vyote vitakufa. Msipokubali UWAPA ife, UWAPA na uboja itakufa. Msipokubali uboja ife, uboja na UWAPA itafanyaje? Mtakao waumiza ni waendesha bodaboda, ndio mtakao watesa. Na mimi nataka niwaambie, ni bora uwe mbwa mwitu unayeogopeka kuliko kuwa farasi unayepandwa na kila mtu. Narudia tena, ni bora uwe mbwa mwitu unayeogopeka kuliko kuwa farasi unayeendeshwa na kila. Kubalini uboja iwe imara ili nyinyi mbaki imara. Msipokubali mmeondoka. Sasa nyinyi ndio mtaamua. Waswahili wanasema baba akishakuozesha idadi ya watoto unaitafuta wewe. Idadi ya watoto unaitafuta wewe. Na ukitoka tumeshakuozesha afu kuja kuuliza baba, hivi mtoto anapatikanaje? Unamtukana baba. Unataka akakusaidie nini kwa mke wako? Ukishaozeshwa idadi ya watoto unaijua wewe. Mmeshaupata uboja, namna ya kuufanya uboja uwe vizuri mnajua nyinyi waendesha bodaboda wa jiji la Arusha. Namna ya kuifanya uboja iwe imara mnajua nyinyi waendesha bodaboda wa Arusha. Sasa nimesikia hapa mna kuponi. Na uende hizo kuponi mnaambiwa leo zuia mafuta yenu Saiplani. Alafu Saiplani ndio mimi. Wangapi mna kuponi hapa? Hebu nyosheni mkono juu. Na zingine mmezitupa. Boda boda. Boda boda. Sasa mimi sinaga tabia ya kumumunya maneno. Na mimi nimepata meseji zenu. Wengine wananitumia wana namba zangu. Ni hivi. Mafuta yalitolewa kwa bodaboda 2185. Mafuta yalitolewa kwa pikipiki 2185. Alafu lengo likatumiwa vibaya. Utaendelea kutoa hiyo mafuta? Sasa waulizeni waliolikwepesha lengo. Sijaja kuwajaza chuki. Nimekuja kuwaambia hakikisheni umoja wenu unawapa heshima. Hakikisheni mnakifanya chama cha uboja jiji kiwe na heshima na nidhamu. Na wakuamua hayo mambo yatokee ni nyinyi. Nyinyi mkianza kuwa na udiblodibala, undumila kuwili, wengine wanajifanya ni kenge na mamba wanakuwemo umo umo, mtaendelea kuwa farasi anayeendeshwa na kila mtu. Wangapi hamtaki kuendelea kuwa mafarasi? Wangapi mnataka kuwa mbwa mwitu anaogopeka? Boda boda. Boda boda.
Nimelijibu kifalsafa sana. Tarehe 29, ndugu zangu wa bodaboda, maafisa usafirishaji wote wa mkoa wa Arusha na jiji la Arusha, niwaombe. Tunajua tuna tabia ya kuamka asubuhi. Tarehe 29 tunaamka asubuhi, tunaenda kwenye kituo cha kupiga kura, tunapiga kura, tunarudi kibaruani. Ukirudi kibaruani ukakutana na abiria ambaye hajapiga kura, mwambie na kupeleka kwanza ukapige kura, nauli yako umelipiwa na mwenezi wa CCM mkoa wa Arusha. Bajaji, bodaboda, yoyote mtakaye mkuta siku hiyo ni abiria hajapiga kura, peleka kwanza kwenye kituo cha kupiga kura, mambo mengine yaendelee, mwambie umetimiza wajibu wako wa kikatiba. Kwa wakati anahangaika hangaika, unamwambia kituo chako cha kupigia kura nakijua, twende kwanza upige afu nitakupeleka huko, kwa sababu mwenezi ameshakulipia nauli. CCM oye! Boda boda oye! Alafu tunaendelea na mipango ilipoishia. Tukishapata viongozi tunaendelea na maendeleo yalipofanyaje? Yalipoishia. Na kwa bahati nzuri ndugu zangu, mimi wa nyumbani, mimi sijaja Arusha, nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, uongozi tumeanzia hapa, tunajuana, tutasaidizana kuhakikisha tunapiga maendeleo kila mmoja wetu. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi, mimi niendelee kuwapa moyo wa shime. Mna haja ya kuhakikisha boda